Karibu mtazamaji, karibu sana katika makala hii maalum, makala ambayo hii leo bado tuko na wenzetu wa mfuko wa pensheni wa PPF. Leo tunakwenda kutazama mambo makubwa matatu. La kwanza ni uzinduzi wa bodi mpya ya wadhamini, bodi ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Saada Salum Mkuya. Lakini ndani ya uzinduzi huu wa bodi, pia mfuko wa pensheni wa PPF umezindua mafao makubwa mawili. Fao la kwanza ni fao la uzazi. Pamoja na uzinduzi wa bodi mpya ya wadhamini ya mfuko huu wa pensheni wa PPF, lakini pia wamezindua fao la uzazi, na fao la uzazi lina faraja kubwa sana, na haswa kwa kina mama na wale ambao wako ndani ya mfuko huu wa pensheni wa PPF. Na hata wewe ambao unanitazama, kama hujaingia ndani ya mfuko huu, kama ni mama, hebu sikiliza kwa makini. Iko habari njema kabisa ambayo mimi leo nimeamua nikuletee wewe mama. Lakini pamoja na hii ni kuzinduliwa kwa njia nyingine au mpango mwingine wa uchangiaji unaojulikana kwa jina la Wote Scheme. Wote Scheme ni mpango ambao umeletwa kwa ajili yetu sisi wote tuwe na sehemu katika mfuko huu wa pensheni wa PPF. Sasa haya ndiyo mambo ambayo hii leo ningependa wewe mtazamaji uambatane nami ili uweze kuona wenzetu wa PPF wamefanya nini, wameleta kitu gani kipya na kuna nini ndani yake. Mimi naitwa Jerry Muro. Nikukaribisha sasa uambatane nami. Karibuni.
Mtazamaji, katika kuhakikisha mfuko wa pensheni wa PPF unaendelea kukua na kutoa huduma bora kwa wanachama, serikali iliteua bodi mpya ya wadhamini itakayokuwa madarakani kwa muda wa miaka 3. Bodi ambayo inaongozwa na mwenyekiti Bwana Ramadhan Kija, ambaye atashirikiana na wajumbe wengine ambao ni Bi Amelie Nyembe, Bi Adegunda Mgaya, Bi Sara Barahomoka. Wajumbe wengine ni Dr. Agri Mlimuka, Bwana Eliakim Lucas Lovililo, Bwana Nasur Baraza. Wengine ni Bwana Baraka Hussein Igangula pamoja na Bwana William Erio ambaye pia ndiye mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa PPF.
Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi, leo kazi yangu ni kuzindua bodi ya wadhamini wa mfuko wa pensheni ya PPF, lakini naomba tu kuelezea machache yahusuyo mfuko. Kwanza, kama nilivyoelezea awali, nachukua hatua hii kukupongezeni kwa mafanikio ambayo tumeyapata hadi leo. Mwezi Juni mafao yetu ama mfuko umefikia thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 2 ambazo zilikuwa bilioni less than a trillion mwaka Septemba 2000, mwaka 2011 mwezi wa Septemba, na hii inaendana na juhudi zetu, lakini pamoja na utendaji bora ambao vile vile unazingatia kanuni za kimataifa za utoaji huduma. Ndio maana leo vile vile tuko proud sana kuona kwamba tuna certificate yetu hii ya ISO 9001 pamoja na certification ya 2008. Bila ya utendaji wenu tusingekuwa leo tuna display hii. Kwa hivyo, lakini vile vile kwa sababu ya utendaji wenu mahiri tumeweza kujenga imani. Tumeweza kujenga imani miongoni mwa wanachama, na ndio maana mpaka leo tunaendelea kuingiza wanachama mbalimbali. Na mpaka leo sasa tunathubutu, kwa sababu tu kuna ile mifumo ya kuwepo kwenye serikali kwamba ni lazima uchangie. Lakini leo tunathubutu kutafuta hata mechanism nyingine, kwa sababu ipo bado demand ya watu ambao hawako katika mfumo wa serikali, hawako katika formal sector, naweza kusema kwamba wanaweza kujiunga vile vile na PPF kwa sababu ya uhakika waliokuwa nao kwamba fedha zao ziko salama, na vile vile watakapokuwa tu wanastaafu basi wanaweza kupata fao lao kama kawaida, kama vile ambavyo wametarajia. Hii ni hatua muhimu sana na vile vile inafaa kuendelezwa despite ya changamoto zilizopo, lakini lazima Nichukue fursa ya kipekee kuwapongeza PPF, mkurugenzi mkuu, bodi ya wadhamini pamoja na watendaji kwa hatua hii yetu ambayo tumefikia leo.
Mheshimiwa alichofanya Waziri wa Fedha ni kuizindua bodi ambayo sasa ametupa majukumu ya kuendeleza mfuko wa PPF, na kwa kweli wananchi wategemee mabadiliko mengi katika eneo hili, hasa katika hii mafao mapya tulioanzisha, vile vile kuboresha mafao yaliyopo, lakini kazi kubwa tutakayofanya ni kuongeza wanachama. Na wanachama bado hawatoshelezi. Kuna watu wengi nje ya utaratibu wa pensheni na mafao. Kama alivyosema, watu ambao katika utaratibu wa pensheni hawazidi zaidi ya milioni 2 katika nchi ambayo ina watu milioni 40. Kwa hiyo kazi kubwa iliyoko kwanza ni kutafuta njia ya kuwaingiza hawa wawe katika mafao. Watu karibu milioni 20 wanatakiwa wawe wanafanya kazi, lakini milioni 2 tu ndio wako katika mifuko. Kwa hiyo kazi ni kubwa na uwanja ni mkubwa, mifuko yote hata ikifanya kazi bado hao watu ni wengi sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kubwa ni hiyo, ndio changamoto kubwa yetu iliyopo ni jinsi ya kuwaingiza hao watu ambao ni zaidi ya milioni 20 katika mifuko. Kwa hiyo PPF itafanya kazi hiyo ya kuendeleza kukuza watu. Kwa hiyo hii tulichofanya leo, uzinduzi wa mafao mapya, ni kuwavutia wananchi waweze kujiunga na mfuko wa PPF, fao la uzazi na swala la wote scheme. Hizi ni skimu ambazo zitatusaidia katika kuongeza kuongeza wanachama na watafaidika sasa na baadaye.
Katika kuhakikisha mfuko unaendelea kuboresha mafao kwa wanachama wake, mfuko pia umezindua mfumo maalum wa kuchangia unaozihusisha sekta isiyo rasmi pamoja na mfumo wa ziada uliopo kwenye sekta iliyo rasmi wa Wote Scheme.
Bila ya afya uzalishaji unakuwa haupo. Huwezi ukazalisha kama huna afya. Kwa hiyo tukasema basi hawa wanachama wetu tuwape fao la afya, na fao hili tutalifanya kwa ubia na wenzetu wanaoshughulika na masuala mazima ya kutoa huduma hiyo kwa mtaratibu mzima wa insurance. Kwa hiyo PPF itakuchangia huko. Wewe ukiwa mwanachama ukishachangia mchango wako wa kwanza tu, ule PPF itakuandikisha huko, utapata huduma. Na naomba tunawahakikishia Watanzania ni kwamba ukijiunga kwenye afya utapata haki sawa kama ambavyo wanavyopata watu wengine ambao kwenye kazi au wale ambao kwenye sekta iliyo rasmi. Kwa hiyo ni opportunity ambayo tumeileta. Kwa hiyo wale wanaotaka kujiunga wajiunge kwenye water scheme na ili waweze kupata hilo fao la afya. Fao la pili ni fao la elimu. PPF kama ukikumbuka, PPF tayari ina fao la elimu, lakini kwenye ile mfumo ule wa lazima, ule ambao ni mandatory scheme, kule kuna fao la elimu. Sasa fao hili ni tofauti. Fao hili tumelileta kwa ajili ya huyu mjasiriamali, kwa ajili ya huyu mtu ambaye ana shughuli zake mwenyewe. Kila mwaka ukiangalia, inapofika Januari inabidi alipie watoto wake shule. Sasa anapolipia watoto wake shule, unakuta wengi anachukua tena ule mtaji wa biashara ndio anaenda kulipia shule. Kwa hiyo sisi tukasema hapana, muache afanye biashara zake, PPF imlipie shule, then yeye atarudisha ile hela PPF ambayo imemlipia kidogo kidogo ndani ya mwaka. Kwa hiyo fao la pili ni fao la elimu ambalo wanachama wetu tunawawezesha sasa waweze kusomesha watoto wao huku PPF ikiwa inalipia wale watoto shule, alafu yeye anakuwa anarudisha ule mkopo. Fao la tatu kwenye utaratibu mzima huu ni mkopo. Tunatoa mkopo. Sasa ndio maana nikasema haya mafao yanabebana. Tumesema uwe na afya njema kwa sababu tumeona hii ni kikwazo mojawapo cha kumfanya huyu mtu aweze kuzalisha vizuri. Lakini cha pili tumeona kwamba mtaji wake anaotumia kulipia watoto wake shule. Kwa hiyo tumesema nao tumuondolee. Lakini cha tatu tumesema tumpe nguvu zaidi, tumpe mkopo. Kwa hiyo PPF itatoa mikopo, lakini mikopo hii tutapitia benki. Kwa sababu kama PPF tumesema hapana, sisi tusitoe mikopo. Ila hela utakayoichukua benki ni hela ya PPF. Hiyo ndio raha yake. PPF itakuwa ina makubaliano na mabenki. Kwa zile benki ambazo tutawajulisha ni benki gani kwamba mwanachama wetu sasa kwa kwenye hii scheme anaweza kwenda kukopa, na akikopa Atakopa kwa riba nafuu, sio kama ile mikopo mingine ya kawaida ya benki. Hiyo ndio itakuwa tu nafuu yake na afadhali yake katika kuchukua mikopo hii kama mwanachama wa Wote Scheme. Fao la nne, kama nilivyosema, sasa tumeshamwezesha haya yote, tumemwezesha awe na afya njema, tumemwezesha asomeshe watoto wake, tumemwezesha biashara yake aweze kuikuza, lakini itafikia wakati bado tu kama kwa utaratibu wa binadamu atazeeka. Sasa huyu mtu akizeeka atafanya nini? Tumesema akizeeka tumpe na fao la uzee. Kwa hiyo atakuwa na fao la uzeeni. Na kwa sababu ni huku kwenye informal sector, hatutaki kumwambia mtu lazima ufike umri ndio ustaafu, ila tumesema tu kwamba mtu yoyote aliyefikisha miaka 55 anaweza akastaafu. Sasa ataamua mwenyewe astaafu akiwa 70, astaafu akiwa na miaka 65, astaafu akiwa na miaka 60, astaafu akiwa na miaka 58. Hiyo ni hiari yake, kwa sababu huyu mtu yuko kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo atakayeamua, bwana, mimi sasa hivi uvuvi kwa kweli hapa nilipofikia ile kazi sasa ni hatarishi kwangu, kwa umri wangu siwezi kufanya. Bwana, mimi duka hili sasa nilianza nalo dogo, sasa hivi nina supermarket hii na nimezeeka, nimefanya na PPF, wamenipa mikopo, wamenitibu afya yangu, nadhani sasa nipumzike. Basi anapata pensheni yake. Kwa hiyo hiyo ndo Wote Scheme.
Pamoja na uzinduzi wa Wote Scheme, mfuko wa pensheni wa PPF pia umezindua fao lingine jipya ambalo ni maalum kwa ajili ya kina mama ambao watakuwa wamejifungua watoto, fao linalojulikana kwa jina la fao la uzazi, ambalo hutolewa kwa wanachama wanawake ambao tayari wameshachangia mfuko kwa kipindi cha miaka miwili, ambao watapewa kitita cha shilingi milioni 1 kwa kila uzazi.
Tumekuja na fao jipya ambalo linaitwa fao la uzazi. Sasa fao la uzazi ambalo kwa Kiingereza linaitwa maternity benefit. Nikilongea kwa Kiingereza ndio kidogo linaleta haswa tunamlenga nani? Maternity benefit kwa PPF inakwenda kwa mwanachama ambaye ni mama aliyejifungua. Hiyo ndio maternity benefit ya PPF. Na haya mafao ukiangalia yako kwenye utaratibu mzima, hata kwenye ile orodha ya mafao yale ya ILO, yale minimum benefits yale 9, moja ya mafao pale ni fao la uzazi. Lakini wao ILO wanapoweka yale mafao wanasema nchi kama nchi au mfuko unaweza ukaangalia wenyewe ukatoa mafao kutokana na mahitaji ya nchi yake na ukaangalia kutokana na uwezo wa hiyo mifuko yenyewe. Kwa hiyo sasa PPF tumeona kwamba sasa hivi ni wakati mwafaka kutoa hilo fao la uzazi, na tunalitoa kwa wanachama wetu na linaanzia tarehe 1 Julai mwaka huu 2015. Kwa hiyo mwanachama wetu yeyote atakayejifungua kuanzia tarehe 1 Julai atapata fao hilo. Na ukiangalia ili kutoa hili fao kuna taratibu nyingi tu unaweza kutumia. Kuna wengine wanatoa hili fao kwa kutumia rates za mishahara, kutokana na vigezo vya mishahara. Unakokotoa kutokana na mshahara wa mwanachama, ina maana mshahara na mchango anaochangia na taratibu nyingine nyingi tu. Lakini vile vile unaweza ukaamua ukatoa flat rate. Yaani hela ambayo ni kamili, ambayo kwamba kila mtu anaweza akaipata hiyo hiyo amount ambayo haina tofauti. Na PPF katika kuangalia tukasema kwamba no, ili fao sisi tulitoe kwa fedha taslim kwa kila mwanachama wetu bila kubagua. Kwa sababu ukiangalia kujifungua kwa mtazamo wetu tunaona ni kujifungua. Kina mama wote wanajifungua. Kwa hiyo tukaona hakuna sababu ya kuwabagua, kusema kwamba huyu apate milioni 1, huyu apate milioni 2, huyu apate 100,000, huyu apate 200,000. Na kwa sababu hii hela inatokana na uwekezaji mzuri wa PPF, inatokana na uchangiaji wa wanachama wenyewe, inatokana na ile combination nzima ya wanachama kujiunga, PPF kukusanya michango, PPF kuwekeza. Kwa hiyo ule utaratibu mzuri wa PPF, uwezo wa PPF kuweza kukua katika uwekezaji na mambo mengine, ndivyo vinavyoleta vitu kama hivi viweze kuwezekana. Kwa hiyo kutokana na hilo PPF ikaamua basi tutatoa flat amount. Na kiasi kinachotolewa na PPF kwa mwanachama wake yeyote yule anayejifungua ni kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo hiyo ndio hela inayotolewa kwa mwanachama yeyote ambaye atakayejifungua kuanzia tarehe 1 Julai 2015 kwenda mbele. Sasa lakini tukasema mwanachama huyu tunampaje? Ukijifungua kuna vielezo itabidi ulete. Kwa mfano kuna fomu ya madai itabidi uijaze, then itabidi ipitishwe na mwajiri wako, kutupa kama ushahidi kwamba kweli umejifungua.
Then utaambatanisha na kile kuna ile karatasi unayoipata ukijifungua tu hospitali. Kwa hiyo hilo ndio unaoileta. Sio lazima usubiri cheti cha kuzaliwa, hapana. Pale pale tu immediately ukipata ile karatasi yako ukaambatanisha, ambayo ni nakala, unaambatanisha, unatuletea, basi unalipwa. Na tunalipa kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo kwa mfano umejifungua tarehe 1 Julai 2015. Ina maana utapata tena fao hilo baada ya tarehe 1 Julai 2018, baada ya miaka 3. Every 3 years ndio tunalipa. Na tumeweka hivi kwa makusudi kabisa. Kwamba tumedhani ndio muda wa kutosha, lakini na vile vile ili kuwezesha mfuko uweze kuwa endelevu, kwa sababu bado mfuko una majukumu mengine. Lakini vile vile kuna swala zima sasa hivi huku tunapata matangazo mengi tu ya kwamba uzazi bora, uzazi salama. Kwa hiyo vitu vyote hivyo na sisi kama PPF tunaviangalia na kusema kwamba tuweze kuviweka katika utaratibu ambao unaotakiwa. Lakini tukaenda mbele tukasema hivi, iwapo umejifungua wewe kama mwanachama wetu na bahati mbaya ndani ya mwaka ule wa kwanza ambao umejifungua, kwa mfano umejifungua tarehe 1 Julai, kabla ya tarehe 1 Julai ya mwaka unaofuata, bahati mbaya, maana ina maana bado hujatimiza mwaka mmoja, kwa sababu mwaka mmoja utatimiza tarehe 1 Julai mwaka unaofuata. Kwa hiyo mtoto akafariki, then wewe tunakuruhusu usisubiri miaka 3 kuweza kujifungua, kuweza kupata mtoto mwingine samani. Kwa hiyo pale tunakuwa tunaruhusu kwamba mwanachama anaweza akatafuta tena mtoto na akijifungua PPF itamlipa. Lakini lingine tunasema tutalipa watoto wasiozidi 4. Kwa hiyo tunawalipia watoto wasiozidi 4 kama tunavyojua kwenye taratibu nyingi za nchi yetu, hata kiserikali watoto wanaotambulika wanakuwa ni hawazidi 4. Kwa hiyo na sisi tutakulipia watoto wasiozidi 4. Lakini lingine ambalo lipo katika utaratibu huu mzima ambalo ni la kuzingatia sana ni swala zima la kwamba mafao haya tunapoyatoa hatuna vigezo vingine vyote vya kusema kwamba unaweza kurudisha hizo hela au hapana. Na ndio maana tumesema tunatoa tu hela, hatubagui. Kwa hiyo wewe kama mwanachama wetu tukikupa ndo tumekupa. Kwa hiyo kama wewe mshahara wako ni 500,000, tutakupa milioni 1. Kama wewe mshahara wako ni milioni 3, tutakupa milioni 1. Kama wewe mshahara wako ni milioni 20, tutakupa milioni 1. Na hii milioni 1 unayopewa hatuikati wala hatuihitaji tena wakati wowote. Ili mradi tu, ili upate haya mafao lazima uwe mwanachama wa PPF kwa kipindi kisichopungua miaka 2, na ule mwaka ambao umejifungua, kipindi kile cha mwaka mzima uliojifungua, lazima mchango yako yote iwepo. Hivi vigezo viwili ni muhimu sana kwenye kulipa fao hili, ili kuhakikisha kwamba kweli watu wanachangia. Kwa hiyo narudia tena ni kwamba lazima uwe umekuwa kwenye mfuko kwa kipindi kisichopungua miaka 2, na ule mwaka wako wa mwisho kabla hujajifungua michango yako yote iwe imeletwa kwenye mfuko. Kwa hiyo hilo ndio fao la uzazi ambalo PPF imeleta kwenye ile skimu yake ya kawaida.
Leo ikiwa ni uzinduzi wa mafao ya uzazi hapa PPF, nafurahi kuwa mmoja wa wachangiaji wa mfuko huu, na leo nimezawadiwa shilingi milioni 1 ikiwa ni faida ya kuchangia katika mfuko huu, na milioni 1 sio ndogo, itanisaidia kwenye mambo mengi katika kujikimu kwa kumtunza mtoto. Na washauri kina mama wajiunge na mifuko hasa ya PPF, kwa sababu tunapojifungua majukumu yanakuwa mengi hasa ya mtoto. Kwa hiyo mafao haya unapopata na kusaidia katika kuendeleza jukumu hilo la kuweza kumtunza mtoto. Ndio.
Mfuko wa pensheni wa PPF umeendelea kutoa mafao kwa huduma bora kwa wanachama wake kupitia mtandao mpana wa utoaji wa huduma kwa kanda mbalimbali zilizoko nchini, hatua ambayo itaendelea kuwa endelevu kama ambavyo wajumbe wapya wa bodi ya udhamini wanavyofafanua.
Kubwa zaidi, sisi kama wajumbe wa bodi tumetoka sehemu mbalimbali, sehemu za waajiri, sehemu za wafanyakazi, na hasa upande wa wafanyakazi ambao ni sehemu kubwa sana ya jamii ya Watanzania. Ukiangalia kwamba wafanyakazi wako aina mbili, sekta isiyo rasmi na sekta iliyo rasmi. Kwa hiyo utakuta kwamba sekta isiyokuwa rasmi ndiyo yenye watu wengi.
Humo ndani kuna bahati nzuri, kuna wanamichezo, kuna wavuvi, wakulima. Kwa hiyo hawa tumekaa na kufikiria kwamba tutainua vipi maisha yao kiuchumi. Unaona sasa hivi hata katika mambo ya siasa wanasema kwamba tutaondoaje umaskini, na njia kubwa ya kuondoa umaskini ni katika kuwawezesha wananchi na kuwapatia njia bora ambayo tuwe na muundo ambao utaweza kumfikia kila mwananchi. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba tumeweza kubuni mafao mawili sasa hivi. Kwanza, vijana wengi tunategemea kwamba wakishaingia kwenye sekta ya rasmi au sio rasmi, wana matumaini ya kuoa au kuolewa na baadaye wanapata watoto. Hili ni neno la agizo la Mungu kwamba tuaneni tuzae. Kwa hiyo kwa maana hiyo, lakini hali ya uchumi imeonekana kwamba ni tete kidogo. Kwa hiyo kuwawezesha vijana tumeanzisha fao hili la fao la maternity ambalo kila mtu atakuwa na uhakika kwamba akishajiunga na mfuko akachangia pesa ndogo tu kila mwezi 20,000 kama nilivyosema, ana uhakika kwamba akijifungua atakuwa hana matatizo kwa baba au kwa mama. Pili, uzoefu wetu tumeona kwenye michezo, kuna vijana wanakuwa wana mwelekeo, vijana wanaumia katika michezo lakini wanatelekezwa. Wafanyakazi wengi wako kwenye sekta ambayo isiyokuwa rasmi hawana uhakika wa kuishi kwa sababu hawana njia za matibabu. Kwa hiyo kwa maana hiyo tukaja na fao la wote scheme ambayo itawawezesha vijana wengi wana michezo, vijana wengi kwenye migodi midogo midogo, vijana wengi au na watu wote katika uvuvi, wakulima waweze kunufaika na hili fao. Tatu, tukaangalia kwamba je, wale wafanyakazi ambao mishahara yao ni midogo lakini wako kwenye mifuko wataweza vipi na wao kujipata mikopo ambayo ni ina riba nafuu. Kwa hiyo wote scheme inawezesha wafanyakazi ambao wako katika sekta ambayo ni iko rasmi lakini kipato chao cha chini waweze kukopa kwa kuweza kurudisha kidogo kidogo na kuweza kuinua maisha yao. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kwamba bodi ina uzoefu katika pande zote. Kwa hiyo imekuja na changamoto hizi na kuweza kutatua utatuzi. Ndio maana unaona kila mtu amekuwa na furaha kwa PPF kuwa na mawazo kama haya, jinsi ambavyo PPF ilianza na fao la elimu ambalo limeenea karibu Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla, ambao ni mkombozi kwa watu ambao hawanacho kikubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwanandishi kwamba uzoefu wa wadhamini katika bodi ya PPF umeweza kuja na haya mawazo mapya kwa kushirikiana na management, nafikiri tutafika mbali katika na kuinua uchumi wa Tanzania.
PPF,
Sasa katika swala zima la ubunifu na kuboresha mafao kwa wanachama wetu, bodi ya wadhamini imeleta mafao hayo mawili uliosema. La uzazi, hatukuwa na fao la uzazi. Fao la uzazi litatolewa kwa mwanachama ambaye amechangia miaka miwili. Amechangia miaka miwili na limeanza kutumika tangu tarehe mosi Julai, pamoja kwamba Mheshimiwa Waziri amezindua leo, lakini italipwa kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu 2015. Kwa hiyo amechangia miaka miwili, mwanachama atalipwa shilingi milioni 1, na baada ya hapo kila baada ya miaka mitatu, kutoka mtoto mmoja mpaka mwingine wapishane miaka mitatu, na litakwenda mpaka kwa ukomo watoto 4. Na kama mtoto atafariki ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, kabla ya mwisho mwaka mmoja, mwanachama huo akipata ujauzito bado atastahili, atapata tena fao jingine. Na halitolewi kwa idadi ya watoto, linatolewa kwa uzazi. Kwa hata kama ni mapacha, watoto watatu, wanne, itakuwa ni shilingi milioni 1. Lengo kwa kweli tunatambua, na yote kwa usawa, mwanachama anayechangia milioni, anayechangia laki, anayechangia nini, wote wanapojifungua watastahili kupata hili fao. Na tunadhani itasaidia. Mtoto anapozaliwa kunakuwa na majukumu mengi kwa upande wa wazazi, tunadhani itasaidia. Hili fao la water scheme kama ninavyosema ni wote. Lengo lake mosi ni kwa sekta isiyo rasmi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana namna gani mifuko ya hifadhi ya jamii itawafikia watu ambao hawako katika mfumo wa ajira usio rasmi.
Ukiangalia mifuko yote ya hifadhi ya jamii imekuwa inagombania wanachama wachache kutoka katika sekta iliyo rasmi, na hiyo sekta tunaambiwa kwa takwimu zilizopo ni kama wafanyakazi milioni 2.100,000, lakini tuna Watanzania wengi mno ambao hawako katika mfumo usio rasmi. Sasa awe ni mkulima, mvuvi, seremala, mamalishe, yeyote yule anaweza kujiunga na mfumo huu wa Wote Scheme. Kiwango cha chini cha kuchangia ni shilingi 20,000. Si kama mshahara inatolewa mwisho wa mwezi, popote anapopata, siku anapata atachangia, mradi sio chini ya shilingi 20,000. Na atapata fao la afya ambayo ni muhimu. Afya kweli ni changamoto kubwa sana, ni muhimu hilo. Lakini vile vile atapata fao la uzazi, hiyo ni muhimu. Na vile vile mwanachama anaweza kupata mkopo akaweza kufaidika kama mkopo wa elimu na kadhalika, na mkopo wa kuendeleza biashara yake au shughuli yake. Hao ni kwa wale walio katika sekta isiyo rasmi. Lakini vile vile hili fao vile vile ni la ziada. Ni la ziada kwa wafanyakazi walio katika sekta iliyo rasmi.
Mtazamaji, mfuko wa pensheni wa PPF mbali na kuwa mfuko mkongwe katika utoaji wa huduma bora za mafao nchini, mfuko pia umeendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya utoaji wa huduma na haswa katika kuwawezesha wanachama wake kunufaika na mafao yao hata kabla ya kustaafu, jambo ambalo limeendelea kutofautisha mfuko wa pensheni wa PPF ambao hapa nchini mwakilishi kutoka mamlaka ya hifadhi ya mifuko ya jamii nchini SSRA Bi Lightness Mauki, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika hafla ya uzinduzi wa bodi mpya ya wadhamini.
Mafao ambayo ni bora kwa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni nia ambayo mifuko yote ipo, lakini pia ni kazi kubwa ambayo mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii imepewa. Kwa hiyo mfuko ili uweze kutoa mafao bora unazingatia mambo mbalimbali. Unafanya tathmini ambayo tunasema ni actuarial evaluation, ambayo tathmini hiyo ndio ambayo itaweza kusaidia katika kuongeza mafao katika mifuko ya sekta ya hifadhi ya jamii, na inapendeza pale kuona kwamba mafao hayo yanatolewa ili kuongeza wingi wa mafao yanaweza kuwafikia wanachama hifadhi ya jamii, ambayo ni mafao ya muda mfupi na mafao ya muda mrefu. Kwa hiyo hayo ulioniuliza ni mojawapo mafao ya muda mfupi ambayo yanazidi kutia moyo katika kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii.
Mtazamaji, katika kuhitimisha kipindi chetu cha leo, na sasa tumsikilize meneja uhusiano wa mfuko wa pensheni wa PPF Bi Lulu Mengele, ambaye hapa anasisitiza umuhimu wa wewe kujiunga na mfuko huu wa pensheni ili uweze kunufaika zaidi.
Ndugu mtazamaji, leo tumeweza kujionea wenyewe jinsi gani ambavyo mfuko huu wa pensheni wa PPF unavyokuwa mwaka hadi mwaka. Tumeshuhudia wenyewe jinsi Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya Salum ameweza kujiunga na mfuko huu wa pensheni wa PPF katika mfumo mpya aliouzindua leo wa Wote Scheme. Katuzindulia na mheshimiwa mwenyewe ameonyesha njia, ameanza, ametufungulia. Wote Scheme ni kwa wote. Kwa wewe unayoangalia kipindi hichi, unaweza kujiunga na Wote Scheme kama alivyotufungulia njia Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Unangoja nini kujiunga na Wote Scheme? Wote kweli kweli. Pamoja na hayo, vile vile leo tumejionea wenyewe mfumo mpya wa uzazi kwa mama wote. Wewe mama ambaye bado hujajiunga na mfuko wa pensheni wa PPF, unasubiri nini? PPF ni kwa ajili yangu na wewe. PPF ni kwa mama wote. Na sisi kama ulivyosikia, PPF hatuangalii wewe unafanya shughuli gani, mradi ni mama, umechangia miaka miwili na mfuko wa pensheni wa PPF na ule mwaka wa mwisho mfululizo, basi unapata hela ambayo ni nzuri ukiwa unalea kwa furaha mtoto wako au watoto wako. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Watanzania wote, watu wote ambao bado hamjajiunga na mfuko wa pensheni wa PPF, muendelee kujiunga na PPF. Ambao tayari mmeshajiunga na mfuko mwingine wowote, basi endelea kuweka nyongeza na huu mfumo wetu mpya wa Wote Scheme, kwa sababu akiba siku zote haiozi.
Karibuni sana PPF. PPF iko pale mwanachama alipo. Kwa kutumia PPF Taarifa Mobile App unapata taarifa mbalimbali, taarifa za michango, taarifa za madai, taarifa za pensheni.
Na mtazamaji, umeweza kuona yale ambayo wenzetu wa mfuko wa pensheni wa PPF wametuandalia, na umeweza kuona jinsi Mheshimiwa Waziri wa Fedha Saada Salum Mkuya alivyozindua bodi mpya ya mfuko huu wa pensheni wa PPF. Lakini ndani yake ukaona mambo mazuri, mambo yenye kuleta matumaini kwa wanachama wa mfuko. Umeona na umepata maelezo kuhusu fao la uzazi, lakini pia umeona mkakati na mpango mpya kabisa ambao wenzetu wa PPF wameuleta, na haswa katika mpango huu wa Wote Scheme. Kingine nini unachokitaka kwenye mfuko huu? Kwa macho umeona na kwa masikio umeweza kusikia. Sasa ni kazi kwako wewe mwanachama na ambaye sio mwanachama kuhakikisha unaingia kwenye mfuko huu, kwa sababu umeona huduma zao na umeona aina mpya za mafao walizozileta. Lakini haya ni mambo ambayo huwezi kuyakuta kwenye mfuko mwingine wowote unaohusiana na masuala haya ya mafao. Hapa ukifika umefika, ukitoka uende wapi? Mimi naitwa Jerry Muro, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami, na tuonane muda mwingine na wakati mwingine.
Changia changia kwa M-Pesa na piga nyota 150 nyota 00 alama ya jiunge na PPF kwa maisha bora ya sasa. Jiunge na PPF kwa maisha bora ya baadaye.